Ya kusherehekea.
Even sometimes when we were playing in the field, ungeona opponents wakisema, "Piga hiyo nguruwe."
Zile sare za kucheza kandanda zilinunuliwa Uhispania, zililetwa na ndege.
FSKO Kamusinga, the home we love to.
Ni wimbo sawa na mbiu ya mgambo, wimbo ambao ukiimbwa ni ishara tosha kuwa mwanafuu yuko tayari kula cha mkufuu ambacho kwa wengi ni haramu.
FSKO Kamusinga, we shall defend thee, we surely stand by thee.
Huu ni wimbo wa shule ya upili ya Friends School Kamusinga, eneo bunge la Kimilili, kaunti ni ya Bungoma, magharibi mwa Kenya. Kando na masomo, kwa miaka na mikaka, shule hii ikitambulika kuwa kitovu cha michezo ukanda wa magharibi, kitaifa na hata Afrika Mashariki. Tyler Okari wa timu ya taifa ya mpira wa vikapu Kenya Morans na Eric Kere wa klabu ya raga ya Impala Saracens ni baadhi tu ya wanafunzi wa zamani wa shule hii wanaong'aa michezoni.
Siku hizi michezo ni tunaweza kusema ya kwamba ni mwajiri mkubwa. Tunaona duniani wale ambao wametia fora basi wanakuwa wanatajika na watachangia vizuri duniani. Mwanafunzi aliyeshinda mkoa wa Magharibi alikuwa mchezaji wa rugby na sasa hivi akaenda kusomea udaktari na sasa hivi ni mmoja wale madaktari ambao wanasifika katika hiyo hospitali ya Nairobi. Na wengi wengine kama John Mark Ehubi walicheza magongo vizuri na sasa hivi tu si wakili, vile vile ni hakimu katika mahakama nini ya Kenya.
Kwa kawaida michezo baina ya shule za upili hushuhudia ukwasi mkubwa wa mashabiki na kuchochea hisia chungu nzima, walimu kwa wanafunzi, wazazi kwa watoto, wote wakifika uwanjani kushabikia shule zao, uhalisia ambao umewafanya baadhi kufananisha michezo hii na dini. Lakini iweje michezo ioane na masomo? Na je, ipi nguzo ya ufanisi wa michezo katika taasisi ambazo msingi wao ni darasani? Balozi Simon Nabukwesi ni katibu katika Wizara ya Elimu, zamani akiwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Friends School Kamusinga.
Haya mambo yanaenda sambamba. Ikiwa mwanafunzi atakuwa mzuri katika mchezo fulani na kila wakati akishachoka kufundishwa darasani anaweza kushiriki katika ule mchezo, na katika ule mchezo ashangiliwe kama mchezaji mtegemevu. Vile vile inamfanya ajisikie kama yeye ana umashuhuri fulani katika ile jamii ya shule.
Uongozi wa shule ulitambua umuhimu wa michezo na uliwekeza kuwekeza pale kimavazi, kivifaa, na tuliona ya kwamba ilikuwa daraja ambayo iliunganisha wanafunzi, walimu na kuweza kuwapa motisha tu walimu katika kufunza na vile kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya vizuri.
Kwa mujibu wa tafiti, asilimia kubwa ya talanta za humu nchini hutambuliwa katika shule za upili.
I was a serious and a serious soccer player. In fact, I think there's only one time niliwahi watch a rugby match, and it is towards the end of Form 2 ndio nilijoin rugby.
Kama kwa soka sisi tulikuwa na timu ya staff ambayo ingechuana na timu ya shule, na ulikuwa mchuano mkali sana. Kwa hivyo nafikiri hilo jambo pia lilichangia sana kutia wanafunzi moyo.
Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa michezo husaidia kukuza viungo vya mwili, kuimarisha uwezo wa kufikiria, kando na kujenga utamaduni wa ushirikiano baina ya watoto. Wataalam wanashauri kuwa lazima watoto washiriki michezo ili kumaliza hulka ya uchovu na uzembe miongoni mwao.
Wagiriki wanasema a sound mind in the sound body, yaani hiyo ni kumaanisha kwamba ikiwa viungo vyako viko sawasawa, Vimeingizwa katika michezo, basi viko na athari kubwa namna mtu anavyofikiria, na huweza kufikiria bora zaidi ikiwa viungo vyake vya mwili viko sawa sawa.
Anakuwa na personality ile nzuri zaidi kuliko yule ambaye anakaa tu kwa darasa, analala, anaamuka kwa darasa mpaka apite mtihani. Yule hakui mtu kamili. Ukamilifu wake katika kushiriki mambo katika jamii hauwezi kuwa imara. Lakini yule ambaye alishiriki michezo, kwa mfano ukicheza mchezo wa rugby, mtu anakukamata, anakurusha kwa sababu ni mkubwa kukuliko, huwa unafuata sheria tu. Kwa hivyo ikiwa unajua kufuata sheria katika mchezo fulani, utajua kufuata sheria katika hali ya maisha na utajua kuvumilia wengine.
Michezo tunafaa tufahamu kuwa ni talanta, na talanta huwezi ukaifungia. Kwa hivyo, na ukichunguza vizuri sana wale wanafunzi ama vijana wanaojihusisha na michezo, wengi wao maisha yao yako ni rahisi.
Kila anayekwenda ufuoni na chambo chake. Hapa chambo maalum kikitumiwa kuhakikisha ubora michezoni, kando na maandalizi ya kuimarisha nafasi zao za kushamiri.
Kile kitu ambacho kina wavutia zaidi ni kuwapa nyama ya nguruwe kama namna ya kusherehekea. Kwa hivyo tukaifanya ikawa ni kama mazoea yetu. Kwa hivyo ukawa utamaduni wa shule kwamba mkienda mahali fulani mkishiriki vizuri, licha ya kupewa zawadi zingine, shule yote itasherehekea kwa kupata chakula bora, ugali na nyama ya nguruwe.
Mtu kama angekuwa mgeni angejua, but as a school tungejua kuwa leo ni pork, and pork beats everything. And by then I think we were the only school in Western that was providing pork to its students. So even sometimes when we were playing in the field, ungeona opponents wakisema piga hiyo nguruwe. Hata you're not even fat or something.
Nakumbuka mwaka 1998 zile sare za kucheza kandanda zilinunuliwa Uhispania, zililetwa na ndege.
Lakini mara zaidi ya moja mambo hukataa kabisa, mbinu mpya kuvumbuliwa, yote kwa mawindo ya ushindi.
Wakati ambapo tunakabiliana na mchezo mgumu, tungemuomba pengine wachezaji wawili wa rugby ili wa reinforce hiyo timu ya football. Nakumbuka tukicheza na Kakamega tulichukua wawili na walitia fora.
Hivyo kila mwalimu alikuwa na nafasi yake, tulikuwa tunaita quarters. Unasimama kwa quarter yako kwa uwanja kuangalia wanafunzi ambao wanacheza pale. Kama namba 7 ndiye anayekuwa na hasira, mimi nakuwa katika ile wing ya namba 7 kumkumbusha kwamba wewe ukipata mpira, kama anakatalia mpira patia wengine, mimi namwambia mpate nafasi patiana. Kwa hivyo kule kuzungumza naye kunamsaidia.
Tatizo la udanganyifu miongoni mwa wapinzani na maamuzi ya kibaguzi ni kuu katika changamoto ambazo zimeendelea kutishia michezo duniani kote, na katika mashindano ya shule za upili hali si tofauti hata kidogo.
Shule zingine kuleta katika michezo wanafunzi wa umri mkubwa kuliko wanafunzi wengine, ambapo sasa wakienda kushindana ule umri wa wale wengine inakuwa ni tisho.
Wakati mwingine wale marefa wanakuja wakiwa wameamini kwamba ni vizuri tubadilishe shule ingine iende, si kwamba hii shule tu iwe ikienda mwaka nenda miaka rudi. Wanataka kubadilisha, wanakuja wakiwa na nia ya kubadili. Kwa hivyo kutokea kwa kiwango kile cha chini kabisa, wanataka waonyeshe kwamba mwaka huu si wenu.
Wakati janga la Korona likiwa limelemaza michezo na masomo nchini, michezo baina ya shule za upili ni kama ndoto kwa sasa, lakini bado maandalizi yanaendelea na imani kuwa kesho itakuwa bora kuliko leo.
Huwa kwa kawaida timu tunatengeneza wakati tuko off season, lakini sababu ya Korona hatungeweza kutengeneza timu kwa sababu wanafunzi walienda nyumbani, lakini tunatarajia kwamba wakati watakubaliwa kurudi shule Tutaanza siku ile ile wataanza kurudi shule, tutengeneze timu ambayo itakujiweka tayari, ambayo Ministry of Sports ikubali na Ministry of Education ikubali watoto kurudi kwa uwanja. Niko na uhakika tutatengeneza timu mzuri.
It's a contact game whereby you cannot apply the 1 meter rule. So we can't train. As a school, we have performed very well in this field, in this discipline. We have done very well.
Shule zingine zinazoishi na kupumua michezo ukanda wa magharibi ni St Peters Mumias, St Anthony Kitale, Musingu, Chavakali na Butler. Shule za wasichana kama vile Lugulu na Misikhu nazo pia hazijaachwa nyuma. Hadi wakati mwingine nikikuletea makala maalum Kamusinga na Mpira, mimi ni Julius Juma.